Wajue baadhi ya wanyama na sifa zao. Tukianza na nyangumi, huyu ndiye mnyama mkubwa kuliko wanyama wote. Ukimweka katika kiwanja cha mpira wa miguu hubakiza mita chache ili kufikia nusu ya kiwanja hicho. Mbali na ukubwa huo, lakini ni mnyama mwenye macho madogo sana, ila sehemu za siri ni kubwa sana. Dume huwa na uume wenye futi 12. Kwa upande wa twiga, twiga ndiye mnyama mrefu kwenda juu kuliko wanyama wote unaowafahamu wewe. Wanapenda amani na ni mpole, lakini hapendi mizaha. Miguu yake ndiyo silaha pindi anapovamiwa na adui, teke lake sio la kawaida. Mnyama mwingine anaitwa kozi. Huyu ndiye kiumbe mwenye uwezo wa kukimbia kuliko mnyama yoyote. Ni ndege mwenye ufanano sana na tai. Ukimshtua anakimbia mwendo wa kasi ya ajabu. Nyegere ndiye anayevunja rekodi kwa wivu aliyewahi kuwashangaza watalii pale Serengeti baada ya jike wake kujikwaa. Alichimba shimo refu kidogo kuhakiki kama ile ilikuwa ni ajali kweli au kuna mchezo alitaka kuchezewa kwa jike wake. Kobe. Kobe ndiye mnyama anayeishi miaka mingi duniani, pengine kuliko wanyama wengine wote. Hufikia miaka hadi 350. Kwa Tanzania tuna wenye miaka 200. Kicheche. Kicheche ni mnyama anayependa ngono kuliko kiumbe yoyote. Wanapokutana jinsia tofauti, kabla ya salamu huanza kwa ngono kwanza. Yaani huwa katika jamii zao, hata msibani hukutana kwa mapenzi pia. Inakadiriwa kwa siku ili walale usingizi mnono lazima wapatiane mara 60 na zaidi. Konokono. Konokono ndiye kiumbe anayesafiri taratibu sana, na hii ni kwa sababu hujitengenezea njia ya kupita kwanza ndipo apite. Tai ndiye kiumbe mkorofi kupita kiasi, na ni kawaida kuwanyang'anya watalii watu chakula. Watu na chakula ni kawaida kusumbua ndege wenzie wanapowatamia, kupigana na kadhalika, ili mradi tu fujo. Nyati, mnyama mwenye hasira na kisasi kuliko wanyama wengine wote. Simba wanamuelewa vyema sana huyu kiumbe, wakithubutu kuua mtoto wake na wao huenda kukanyaga watoto wake vile vile. Kipepeo ndiye kiumbe mpenda amani pasipo mfano. Ukipita msituni umenuna, usitegemee watakusogelea, ila mkipita na wenzako mnacheka, mna furaha, utashangaa wanawapamba kuonyesha upendo na amani pamoja na furaha walionayo. Simba, pengine sababu ya kuitwa mfalme wa nyika ni ubabe. Dume la simba ndiye mnyama pekee anayejijua kwamba anaogopwa, na hata majike wake wanapopata shida, akipata taarifa hujitokeza mara moja, na akiona madume yameongozana mawili, basi jua kuna tatizo na shida kubwa imetokea. Mbu ndiye kiumbe aliyeweza kuua binadamu wengi sana kuliko mnyama yoyote yule unayemfahamu wewe. Utakapoona tahadhari ni muhimu dhidi yake. Komba ndiye mnyama mlevi kuliko wanyama wote, na akilewa hulia pasipo sababu ya msingi. Hata ukibahatika kumwona sura yake imekaa kilevilevi. Hupendelea pombe za kienyeji kuliko bia. We watege kwa mnazi au ulanzi, sio misosi, hapo utawapata. Popo, pamoja na kwamba mchoro wake hupendeza sana katika michoro, ila ni miongoni mwa viumbe wenye sura mbaya sana kuliko wengine. Tembo ndiye mnyama mwenye uwezo wa kuhifadhi sana kumbukumbu katika kichwa chake. Kama ulipojenga waliwahi kupita, tegemea kuna siku watakuwa wageni wako. Wakati tunakazana kusema tembo wamevamia sehemu fulani, tukae tukijua maeneo hayo wana historia. Sasa siku mpige jiwe, mkutane baada ya miaka 10, ndio utajua hujui mkonga ni bakora au pua. Pomboo ndiye mnyama mwenye huruma sana kiasi kwamba akikuona una tatizo huacha mambo yake na kutaka kukusaidia.